Baada ya kufanikiwa tumefanya analysis ya kwamba kwa nini tumefanikiwa na sehemu gani tumeshindwa kuitoa serikali. Tutakuja kuona kuna mambo mengi ambayo yametokea, lakini ukiyagawanya yanaweza akawa ni mawili au matatu, lakini sababu kubwa ya yote hayo ni strategy. Tulifanikiwa kwa sababu ya strategy. Sasa tumekuja tumeplot maandamano mengine na nasema hivi kwa uchungu kwa sababu baada ya movement ya tarehe 29 wengine tumebadili majina na tumekuwa tukipanda kwenye live tunakataliwa kwa sababu yamekuwa mazoea kwamba lazima nimuone Nuluvazi au Sama, hata kama ataandika Sama ya Kiswahili nione vile ndo nitaamini, sijui unaelewa, au sauti ya Sama nimeikalili. Lakini nataka niseme hapa chini bado kuna watu wana madini hapa chini, hapa chini mkiweza kushughulika na watu. Abili alitokea hapa chini na alilalamika sana, alisema nilikuwa nikikuomba mara nyingi hapa chini unipandishi. Hata na mimi mara nyingi sipandi na ninajua kwa nini. Kwa sababu akaunti yangu sio kwamba Nuluvazi au Sama au nani ananichukia, iko private. Private nasikia kuonekana kwa host ni ngumu. Sometimes host anaweza asiwe anaiona account private. So kunipandisha mimi hata hapa nimepanda kama bahati mbaya. Yani kama bahati mpaka mwenyewe nikaja kujiangalia nikakuta nimeshapanda, nikasema hii sishuki. Ngoja hapa hapo tu akinikaribisha tu akihisi kama ni mamluki au nani ndo nitaongea sasa, ndo kwa mara ya kwanza. So iko hivyo. Issue ambayo mimi nasema sasa natilia mkazo, haya maandamano yote mimi nimefanya strategy baada ya kuwa mefeli. Haya maandamano matatu ya tarehe 9, tarehe 25 na haya juzi ya tarehe 1. Na tangu yale ya tarehe 9 kabla hayajafanyika, wiki mbili kabla nilishajua yamefeli. Ila tu sikuweza kupanda nikaweza kuwaambia wengine kwa sababu kulikuwa kufeli. Yalianzaje? Yalianza hatukuwa na mpango. Lakini nilichokuwa nasema Nuluvazi, sisi saizi mtoto anazaliwa, mtoto anatambaa, mtoto anaenda anakuwa. Kwenye hata biashara kuna kitu kinaitwa nini ile life cycle. Life cycle ina sehemu karibu tano, ina development stage, ina initial stage, ina growth stage, alafu ina decline stage, ina maturity stage, alafu ina decline stage.
Nataka kusema hivi.
Na kwenye kila hizo strategy na kwenye kila hizo stage kuna strategy zake. Huwezi kusema strategy wakati una develop product inafanana na strategy wakati uko kwenye nani, kwenye maturity. Kwenye maturity unapata competitors wengi. Ndio sisi tarehe 29 tulifanikiwa kwa sababu cha kwanza serikali ilijua swala la mzamzaa. Sema Tanzania hii bora hata Uganda wanaweza kaandamana, sio Tanzania. Kenya sawa, lakini Watanzania hawawezi. Ndio walichokuwa wanajua, ndio maana walikuwa surprised sana. Baada ya kuwa surprised, oho, mtoto ameshazaliwa, tumetoka kwenye development tuko kwenye initial stage. Kwenye initial stage lazima tuje na strategy zingine. Tukaja sasa safari ya pili, okay, wenzetu wameuliwa, damu zimemwagika, sijui na nini nini, tukawa tuna mambo mengi. Inabidi tuje na mpango, sio watu wale tena wa mwanzo, ni watu ambao tumeenda kwenye stage nyingine, na kwenye hii stage tuna mambo makubwa mawili. Tunataka sasa safari hii tufanikiwe, tufike Ikulu, tukalikite pale Ikulu. Lakini kitu cha pili, kuna wenzetu waliotangulia mbele ya haki. Kuna watu walitangulia kupiga nondo miezi iliyopita. Kuna watu wamekamatwa wako gerezani bila strategy plan. Nataka niulize swali, tunakumbuka alichokuwa nakiongea Abili? Tunacho bado moyoni kwa uchungu ule ule. Tunakumbuka waliokufa tarehe 29 kwa uchungu ule ule. Tunakumbuka kama sisi tulikuwa kwenye live za kina Boke, tunapanda tunachangia hoja. Tunakumbuka maumivu ambayo muda tuliotumia na kufeli, maumivu nilionayo, je, bado ni yale yale? Kwa nini? Kwa sababu hakuna strategy ya kunifanya mimi nikawa nafikiria hicho kitu mara kwa mara. Tunakumbuka kwamba tuliambiwa hapa kuna mtu amejenga kwenye nchi fulani mpaka waziri mkuu wa hiyo nchi huko Ulaya anashangaa. Tunakumbuka? Tumesahau. Tunakumbuka kwamba tumeibiwa uchaguzi. Tunakumbuka kwamba aliyeiba uchaguzi ameua watu. Tunakumbuka. Tunakumbuka kwamba aliyeiba uchaguzi kabla hajaiba alituambia kutokuwa na nyinyi wala nyunyunyu. Tunakumbuka. Hivyo vyote hatuwezi kukumbuka. As days goes on, tutaanza kuifikiria Taifa Stars ambayo imefuzu kwenye 16 bora kwa sababu hatuna mpango. Na hivi vyote vimewekwa kwa ajili ya kuweza kuiondoa social society kwenye mambo yale ya kinini, ya kisiasa ambao wangeweza kuhoji serikali yao. Vyote vinawekwa kimtego mtego, mara sijui nani anapanda jukwani anampiga picha demu wake, mtu anatokea amevaa nguo sijui kama rais anamtoa jukwani, mtu unaenda unaangalia. Tulishatoka huko kwa sababu yani yale hatuna strategy ya kukumbuka yale mambo, ndio tunaanza tena kurudi huko. Sasa nikawa nasema tumekuja maandamano ya tarehe 9. Tumepanga jamani, tarehe 9 tunafanyaje? Lengo tufike Ikulu. Unajua strategy ya kufika Ikulu wewe? Au unafikiri tunatembea tu tunafika moja kwa moja? Ikulu kuna mageti. Mageti yako matano, na haya mageti matano yameanzia mbali. Haya mageti matano yameanzia from Mwenge, from Ubungo, from nini hapa sijui Tazara, yameanzia kutoka hapo tena kule kwenda mpaka Uhasibu. Mageti haya matano yamenyoka. Ukitoka mageti matano unaingia hatua namba 2, unataka kufika Ikulu.
Hatua unajua hicho kitu hakuna. Je, tunajua kwamba si tumekuwa kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine na inatakiwa twende na mipango mipya? Hatujui. Kwa nini? Ndio nakuja kwenye swali moja. Je, niulize swali moja Nuruvasi. Akati mwezi wa tatu hadi mwezi wa tano kulikuwa kuna live kama hizi ambazo ziko saizi za TikTok, live za kuongelea masuala ya siasa na maendeleo ya nchi zilikuwepo? Sasa hizi maana yake nini sasa? Maana yake tuko kwenye growth stage. Kwenye growth stage competitors they may start arise. When competitors start arise, you need to come with a new strategy ya kuweza kujua your strengths and the weakness and the opportunity and the challenge ni zipi. Lazima uweze kujua. Lazima kwanza sisi wenyewe tuweze kujiassess, sisi tuna internal weakness ipi, alafu sisi tuna strengths ipi. Strengths ya kwanza tulionayo, tuna bunge ambalo liko live, ni hili hapa. Saizi watu hawafuatilii bunge la kina Baba Levo. Hii ni strengths. Strengths ya pili tunayo, tunakutana. Strengths ya tatu, kuna watu wana uwezo hapa kama wakina Abili, kama wakina Twa, kama wewe Nuruvasi, kama hao waliopanda hapo juu wote na wengine wanaosikiliza hapa chini, wana uwezo. Wana uwezo. Huyu mmoja anauza geti la Ikulu liko Mwenge. Huwezi kujua hiyo kama unaangalia kwa macho ya kawaida. Huwezi kujua hiyo, unaweza kufikiri imekosea. Huwezi kujua kama unaangalia kwa macho kama raia. Huwezi kujua kama unaangalia kwa kama huna intelijensia binafsi. Huwezi kunielewa ninachokwambia kwamba nikwambia geti la Ikulu liko Ubungo, huwezi kunielewa. Huwezi kunielewa hata siku moja. Kwa hiyo tukuachie kwanza hapo kwa sababu nini? Kosa letu ni sisi, sio la kwako blaza nani. Kosa ni la sisi, hatuna strategy ya kukufanya wewe ukajua geti la Ikulu liko Tazara. Ndio huwezi kujua. Ndio maana unauliza geti la Ikulu liko Mwenge, ni kweli. Na utakuja kufundishwa siku Nuruvasi atakapoamua kukaa chini na kuandika strategy plan. Bila strategy plan hatutoweza kufanya kitu chochote. So tumearise, kumekuwa na nini? Kumekuwa na vitu vingi. Kumekuwa na vitu vingi vimetokea. Live nyingi zimetokea na wenyewe saizi wamekuja na wenyewe wana counter attack. Ndio haya yamekuja hapa saizi yamepanda kati unafungua hii live yako, huyu si kamtukana huyu, huyu kafanya hivi. Hizo live za hivyo hazikuwepo. Hazikuwepo kutafutana namna hiyo. Hizo zote zimekuja kwa sababu ya upande ya mlengo. Huyu yuko mlengo wa nini? Samia atoke, huyu yuko mlengo Samia abaki. Wamekuja wametafutana kwenye live zingine japo za huko pembeni, lakini mwisho wa siku swala lina mambo ya nini? Ya pande mbili hizi hizi. Maana yake nini? Kungekuwa na strategy hata namna ya kuwaambia watu wazungumze nini wanapozungumza na mjinga. Unajua hakuna mtu mwenye mafanikio kama mjinga mwenye plan. Mimi nimesha kukaa sehemu moja na mjinga mwenye plani na akanizidi, na siku alipokuja kunizidi nilirealize kwamba nilimtreat kama mjinga, kumbe mwenzangu alikuwa na plani, mimi ndio sikuwa na plani. Kwa hiyo nikaja kugundua kwamba mjinga mwenye plani ana advantage kubwa kuliko wewe mwenye akili usiyekuwa na plani. Kwa hiyo ninachokisema nini? Tumetoka kwenye ile hatua kwamba Samia anakunywa maji ya Fiji. Tumetoka kwenye hatua kwamba Samia anakula mayai ya samaki albino. Tumetoka kwenye hatua kwamba nchi inaibiwa. Tumetoka huko. Hivyo tena sio pointi, tumetoka huko. Mna strategy gani? Na wenyewe ndo wanaangalia. Ndio maana baada ya tarehe 29 kwenda tarehe 9 Disemba mliona jeshi linaacha kulinda mipaka, jeshi linakuja kulinda nini? Jeshi linakuja kulinda mwendo kasi. Mwendo kasi imefikia hatua badala ya kulindwa na migambo inalindwa na jeshi. Polisi wapo wanalinda hadi leo. Tunaweza tukasema huku nje ukiangalia ni kama serikali hatukuiparalyze, lakini sisi ambao tunafanya shughuli zenye mifumo ya ndani tunagundua serikali imekuwa paralyzed sana. Imefika sehemu tunanunua luku katika mfumo wa miaka ya miaka ambapo luku inaanza kuingia Tanzania. Tunaenda kupanga foleni TANESCO. Tunafika sehemu ambako tunaenda mifumo, wale wanaofanya mifumo ya international money transfer TISI, kwa kutumia TISI, Swift inaweza ikachukua siku 21. Swift ya tarehe 5 imekuja kutoka tarehe 21. Mimi nakwambia kila mtu anajua. Tumefikia hatua kwamba serikali yenyewe ndani kwa ndani, msifikiri imekaa kimya, na yenyewe pia wanachetua huko ndani na kwenyewe hawajatulia. Sijui unaelewana sijui. Sasa hilo lote adui muombee njaa. Sisi tuna strategy gani? Without a new strategy kwamba tumekuwa na tunaenda kwenye hatua nyingine, hatutoweza hawa watu kuwawini. Na nataka nikwambie, siku ukiona tunaenda kuwawini, utaona mitaa imebadilika. Mitaa inabadilikaje? Nataka nikwambie movement tuliyoipiga kwenda tarehe 9 ilikuwa ni kubwa mno, na nitakwambia kwa sababu kubwa mbili. Watu walitembea na mabegi barabarani kuwahi kuondoka mji wa Dar es Salaam. That is the first thing tuliwini. Yaani watu walikuwa wanakimbia, yani nchi ilikuwa kama wakimbizi, kila mtu anashangaa kuna watu wamekimbia. Watalii walikuwa wanashangaa kwa nini jeshi liko barabarani na magari ya kutisha yako barabarani. Vifaru vilikuwa vinazunguka kule kule posta, vifaru vilikuwa vinazunguka. Hayo yote ni mafanikio, lakini sio yale mafanikio tuliyokuwa tunayataka kuyafikia. Mafanikio tuliyokuwa tunataka kuyafikia ni kufika Ikulu na kumtoa Samia madarakani. Lakini kwa nini hatukuweza kufika? Na kwa nini tarehe 9 hakuna mtu aliyetoka? Kwa sababu Tusiongelee tarehe 29 kwa nini alifanikiwa, tuongelee kwa nini tarehe 9 hakuna mtu aliyetoka. Tarehe 9 hakuna mtu aliyetoka kwa sababu tulikosa plani ya utokaji, na plani ya utokaji haiwezi ikaja hapa ikawa implemented. Plani ya utokaji inaweza tu ikakaa tu ikawa tu na watu. Nimesema Nuruvasi sio kiongozi, but in reality nyie ndo mnalead. Hamjajipa uongozi, tumeshawaambia sana kwa mmekataa na ni sawa, lakini in reality nyie ndo mnalead. Tunajua tukipanda hapa ndo live ambayo nini ina watu wengi, ndo bunge la taifa. So nyie mnaweza mkakaa mkastrategize. Mfano mimi ningeambiwa lawama za leo ni watupie nani, sio kuhusu mauaji, kuhusu kwa nini movement haiendelei. Mimi nitasema pamoja na sisi wengine wote, lakini kuna watu kama Nuruvazi, nyie mna uwezo wa kusema kitu kikasikika. Kuna watu kama Sama, nyie mna uwezo wa kusema kitu kikasikika. Mmekuja kufeli wapi? Hamjakaa chini mkastrategize. Sio lazima mkae pamoja, hata na nyie msiaminiane, sawa, lakini mimi najua Nuruvazi huwezi kushindwa kumpigia simu Sama, au huwezi kushindwa kumpigia simu Twa, au huwezi kushindwa kumpigia simu Maria, huwezi kushindwa kumpigia simu hata Mange. Mkakaa chini mkaseti objective, tunafanyaje, activity itafanyika nini, zeni mkaja mkasema hapa, sio swala kwamba huyu yuko Ulaya yuko Tanzania, hatuwezi wote tukawa tuko front line. Hata wakina Nyerere wakwaya uhuru wote walikuwa front line, wakina Karume uhuru unapatikana Zanzibar, wakina John Okello wanaupambania, wakina Karume wako Dar es Salaam wamejificha, lakini ndo walirudi kama mashujaa. Na sio lazima wote wasonge front, kila mmoja ana karama yake. Umepewa karama ya kuweza ku raise live yenye watu 1000 Instagram, sijui wapi kuna watu kadhaa, watu hadi 3,000 elfu ngapi. Itumie hiyo kutuletea kwamba tuonyeshe tumekuwa na hatuwezi kurudi katika yale maandamano ya tarehe 29 kwa sababu maandamano ya tarehe 29 yalisaidiwa sana na jambo la kiimani. Pale kulikuwa kuna watu wana imani, kanisa lao limefungiwa, ndio maana unaona yaliraise mara moja tu papu. Unaona kwa nini Watanzania wamewezaje kuorganize hivyo? Not incidence my dear, not incidence, not coincidence. Ile ilikuwa ni kwamba watu wale wa taasisi moja wanao sasa hii serikali imefanya imekaa analyst wao wa serikali anajitahidi, ni mzuri kwa kweli, naweza nikampongeza kama yuko hapa. Aligundua hapa si tumepigwa kwa sababu ya nini, na serikali ilipigwa, tumepigwa kwa sababu tumecheza na watu ambao wana taasisi moja karibu nchi nzima, hatuwawezi, wamewarudishia. Sasa wale watu hawawezi tena kuandamana, si unaelewa? Ndio maana maandamano mara ngapi chama kikuu cha upinzani mfano Chadema kimeplani maandamano mara ngapi yamefeli? Kwa sababu Chadema ni chama, lakini mwananchi kama mimi hapa pengine sina chama, unaelewa? Sijui maanake mimi nasema siwezi kutoka kwa watatoka wafuasi wa Chadema. Wafuasi wa Chadema ni wachache. Wakitaka kufanya reconciliation na Chadema watamuita mkuu wa chama cha Chadema, let's say labda Mbowe kipindi hicho,